Na mtazamaji, hatimaye taarifa mpya zimeweza kuibuka kutokana na onyo kali ambalo limeweza kuachiwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua dhidi ya Mheshimiwa Kithure Kindiki kuchukua nafasi yake katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hatua hii imeweza kuzua utata kutokana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kumshtaki Mheshimiwa Kithure Kindiki. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, hatimaye leo hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuahidi kuchukua hatua nyingine dhidi ya Mheshimiwa Kithure Kindiki kuingia ofisini na kuwa deputy president mpya katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hatua hii imeweza kufuatia kutokana na kipindi ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kulivunja baraza lake, kipindi ambapo Mheshimiwa Kithure Kindiki katika nafasi aliyokuwa akihudumu kutolewa na kuwekwa kiongozi mwingine, kwani jambo hilo ni lazima uchunguzi uweze kufanyika, kwani Mheshimiwa Rigathi Gachagua anaamini ya kwamba Mheshimiwa Kithure Kindiki aliweza kushindwa na wadhifa aliyoweza kukabidhiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Hivyo basi moja kwa moja Mheshimiwa Kithure Kindiki pia naye angepaswa aweze kuachwa nje ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza, ila kwa upendeleo na manufaa ya Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kumrejesha afisini Mheshimiwa Kithure Kindiki kwa manufaa yake binafsi na sio kwa manufaa ya wananchi wa Kenya, kipindi ambapo Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kufahamishwa Kenya, kipindi ambapo Mheshimiwa Kithure Kindiki aliweza kuachwa huru, ndipo wakati ambapo asingepaswa kurejea katika nafasi yoyote ile katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kutokana na hatua hii ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua dhidi ya Mheshimiwa Kithure Kindiki? Tufahamishe maoni yako katika uwanja comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.